Alhamdulillah. Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu. Tunaendelea pale pale tulipoishia jana. Ni katika simulizi yetu pendwa, simulizi yetu nzuri, simulizi yetu ile ile iendayo kwa jina la Shazma My Destiny, ikiwa ni sehemu ya pili, na msimuliaji wako pendwa Fazzoh.
Ilibidi Shazma atoke akanunue kahawa na kuanza kukimbia hadi nyumbani kwa bosi wake. Alipofika nje ya nyumba ya Rommy, dakika 15 zilikuwa zimeshatimia. Ilibidi Shazma ampigie Rommy. Hello, umechelewa, dakika zimeisha. Nipo nje tayari, acha gubu we mwanaume. Akakata simu. Shazma alifika ndani na kumpatia Rommy kahawa. Nimiminie basi. Shazma alimimina kahawa huku akiwa kakasirika na kukunja uso kiukweli. Mbona unikaribishi? Hiyo biashara siwezi kufanya kama huwezi kunywa bila kukaribishwa. Acha basi. Rommy alinyanyua kikombe cha kahawa na kukinywa. Kahawa gani hii na imeshapoa? Jackson, bodyguard wa Rommy. Chukua hii kahawa akaimwage, siitaki. Shazma alichukia, yaani kunisumbua kote, kahawa hujanywa inaenda kumwagwa hivi? Unataka nini kwangu na nia yako ni nini? Sina chochote ninachotaka kutoka kwako, ila wewe ndio una shida na ndiyo maana upo hapa. Mr. Rommy, naomba unifukuze kazi. Mimi siwezi kuwa mfanyakazi wako wala huwezi kuwa bosi wangu wewe. Kiufupi, yaani ni hatuendani kabisa. Hatuwezi kukaa sehemu moja mimi na wewe kabisa. Haijalishi tunaenda au la, umesha saini mkataba, hivyo huwezi kuacha kazi. Lakini aliyesaini mkataba ni mama na sio mimi. Hayo ni mawazo yako tu Shazma, hapa hakuna atakayekuachisha kazi. Jackson, andaa chumba kuanzia leo, Shazma atafanya kazi na kuishi hapa. Sawa bosi. Jackson aliitika na kuondoka. Shazma alibaki kamkazia jicho Rommy huku kakasirika na kukunja uso. Japokuwa sioni, lakini ukiniangalia mfululizo hivyo najua. Najua kama mimi ni handsome sana, lakini sipendi kuangaliwa hivyo. Yalikuwa ni maneno ya Rommy. Unapenda kujisifia eh? Mimi sioni huo handsome. Mbona zaidi nafikiria kuwa unaweza kuwa na matatizo ya akili pia. Uelewi ninachozungumza kabisa Rommy. Rommy alimvuta Shazma akamkalisha kwenye miguu yake na kumbana mikono ili asiweze kunyanyuka. Hebu niachie huko, unapenda kushikashika wadada eh? Mimi sipendi hiyo tabia yako, niachie ninyanyuke kabla sijakung'ata mimi. Mama yako wa kambo kashachukua pesa zangu, hivyo hautaweza kuvunja mkataba. Wewe kaka una wazimu sio bure. Kama mkataba kasaini mama, muite aje kuwa mfanyakazi wako. Nimekuja hapa kukwambia kuwa huo mkataba siutambui, niache niende. Rommy alipomwachia Shazma alisimama na kumpiga kibao cha shavu. Rommy alikasirika sana. Jackson. Naam bosi. Chukua simu ya Shazma kisha mchukue ukamfungie kwenye chumba cha store hadi atakapotuliza akili hiyo. Jackie alimvuta Shazma. Hebu niachie wewe, unanipeleka wapi? Nitawashtaki nyie watu, naona mnafanya mambo kwa kujiamlia tu. Jackie hakumsikiliza, alimnyanyua juu juu na kumpeleka store, kisha akamfungia mlango kwa nje. Shazma alianza kugonga mlango kwa nguvu. Kumbe na wewe ni mjinga tu kama bosi wako. Nilivyoona hiyo minyama nikajua utakuwa na akili. Kumbe hamna kitu kichwani, empty, hamna kitu kabisa. Mababa waovu nyie. Shazma aliongea sana lakini hakuna aliyemsikiliza. Ilibidi anyamaze na kuangalia mazingira ya kile chumba kilichokuwa na mavitu yasiyokuwa na mipangilio kabisa. Nia ya hawa watu sio nzuri, wananifungiaje kwenye chumba kichafu kina mavumbi hivi? Hata sikubali, lazima wanifungulie. Hey Rommy, hebu nifungulie mlango. Utanifungiaje kwenye chumba chenye giza kiasi hiki? Nimekwambia utakaa huko huko hadi utakapoamua kuwa na nidhamu.
Sijawahi kuona mfanyakazi anampiga bosi wake kabisa. Sasa wewe ulitaka kile unachonifanyia nione sawa tu. Unafikiri mimi ni kama wanawake wenzako huko nje? Unishikeshike tu nikuache tu. Aisee, kile kibao hakitakutosha wewe, nakwambia. Hebu fanya haraka, fungua mlango, nachelewa kurudi nyumbani mimi. Mama yangu na mwenyewe ana mdomo kama nini. Nimeingia mkataba wa kazi na wewe pia, mama yako anatambua kuwa upo hapa leo. Umeanza kazi rasmi, hivyo nina haki kama bosi wako kukuacha ukae humo hadi utakapotulia. Sijawahi kuona bosi wa aina yako. Wewe ni bosi wa ajabu sana. Hebu tuliza akili yako kwanza, ukiwa sawa tutaongea. Nasemaje? Wewe ndo unayetakiwa ukae utulize akili yako. Umeona wapi mtu analazimishwa kufanya kazi ili alipwe? Wewe ongea huko, ukimaliza nitakutoa uweze kuendelea na majukumu yako. Jackson, tuondoke. Rommy, msiondoke tafadhali, nitabaki vipi na giza hili humu ndani? Rommy hakutaka kabisa hata kumsikiliza, wakaondoka. Shazma alisimama kwa muda mlangoni, kisha taratibu akaanza kushuka kwenye ngazi za kile chumba. Alipekua pekua akapata tochi. Wakati anahangaika kuiwasha, akamweka ukutani. Mama mzimu! Je, nini kitaendelea? Episodi ya 3, kutana nami kesho. By Fazzoh.